Na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, swali la mbunge wa Mchinga Mheshimiwa Hamidu Hassani Bobali.
Mkoa wa Lindi unapakana na bahari ya Hindi na hivyo vijana wengi hujishughulisha na shughuli za uvuvi ili kujipatia kipato cha kuendesha maisha yao. Je, serikali haioni umuhimu wa kujenga chuo cha uvuvi mkoani Lindi ili kuwaongezea vijana hao ujuzi wa kazi hiyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Ole Nasha.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swala la Mheshimiwa Hamid Hassan Bobali kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Spika, wizara yangu inatambua umuhimu wa kuwafundisha vijana mbinu sahihi za kufanya shughuli za uvuvi, kilimo na ufugaji. Hivi sasa wizara kupitia Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi, Fisheries Education and Training Agency FETA, imeanzisha chuo cha uvuvi Mkindani, Mtwara kwa lengo la kusogeza huduma ya mafunzo ya uvuvi kwa wananchi wakiwemo vijana walioko ukanda wa kusini mwa Tanzania ukiwemo mkoa wa Lindi. Ni mategemeo yetu kuwa mafunzo ya muda mfupi, wiki 2 hadi miezi 3, yataanza kutolewa mwaka huu kwa kudahili wanafunzi 40, na yale ya muda mrefu ya stashahada na stashahada yataanza mwaka 2017 2018. Ujenzi wa chuo hiki unaendelea ambapo hadi sasa madarasa mawili na karakana imekamilika. Mheshimiwa Spika, Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi FETA itaanza kutoa mafunzo ya uvuvi katika chuo cha Mkindani Mtwara muda mfupi mwaka 2016-2017, na yale ya stashahada na stashahada yataanza mwaka 2017-2018.
Swali la nyongeza kutoka kwa Mheshimiwa Bobali, mbunge wa Mchinga, kama lipo.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri hakujibu swali langu. Nimeuliza serikali haioni umuhimu wa kujenga chuo cha uvuvi Lindi, mkoa wa Lindi nikimaanisha, sio Mikindani Mtwara. Lakini pia Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa humu bungeni tarehe 20 Novemba, aidha nilikuwepo au sikuwepo, lakini kuna kitabu. Mheshimiwa Rais anasema katika kutatua tatizo la ajira nchini ataweka mkazo katika sekta tatu: viwanda, kilimo na uvuvi. Mimi nilitegemea serikali ingekuja na mkakati wa kuanzisha hivi vyuo katika kila mkoa ambapo tumepakana na bahari ama kuna maziwa, lakini waziri anajibu watatoa mafunzo ya muda mfupi kwa watu 40 40. Watu 40, Mheshimiwa Spika, sidhani kama ni mkakati huu anaozungumzia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, naomba Mheshimiwa Waziri atueleze kwamba huu msisitizo aliotoa Mheshimiwa Rais ndio huu wa kuchukua watu 40 40.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Nasha.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, napenda kujibu swala la ziada la Mheshimiwa Hamid Hassan Bobali, mbunge wa Mchinga, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba kwa sasa hamna chuo kinachojengwa mkoani Lindi, lakini tulichokuwa tunaelezea ni kwamba tayari kuna jitihada ya kujenga vyuo kama hivyo katika maeneo mbalimbali nchini, na tayari kuna chuo ambacho kiko karibu na Mchinga. Ni kweli kwamba Mheshimiwa Rais alielezea kuhusu umuhimu wa kujenga vyuo hivyo, lakini tayari tumeanza kwenye baadhi ya maeneo. Tayari kuna vyuo vinafanya kazi Kwa mfano tayari kuna chuo cha Mbegani ambayo tayari kinatoa mafunzo chenye uwezo wa wanafunzi 120. Tayari kuna chuo Kibirizi Kigoma, tayari chuo cha Nyegezi Mwanza kinatoa mafunzo. Kwa hiyo kadiri tunavyozidi kuendelea tunazidi kuanzisha vyuo katika maeneo mbalimbali na hatimaye ikiwezekana maeneo yote au mikoa yote ambayo imezungukwa na maji yatakuwa na vyuo hivyo. Lakini vile vile tunatambua kwamba hatuanzishi tu vyuo kwenye maeneo ambayo yako karibu na bahari, kwa sababu tunachosisitiza sio vyuo tu vya uvuvi katika maeneo ya bahari na maziwa, lakini hata siku hizi tunakazania sana kuhusu suala la ufugaji wa samaki, aquaculture. Kwa hiyo nimhakikishie tu mheshimiwa kwamba mpango upo, lakini tumeanza taratibu kwa sababu hatuwezi tukaanza katika maeneo yote. Nashukuru sana.
Swali linalofuata wizara hiyo hiyo, Mheshimiwa Mwambalaswa.
Mwaka 2013 Bunge lilirekebisha sheria ya ushirika na tumbaku ili liendane na hali ya sasa ya ushirika huo. Je, ni marekebisho gani yanayowanufaisha wakulima moja kwa moja? Swali hili linaendelea kutolewa majibu na Naibu Waziri Ole Nasha.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, ningependa kujibu swali la Mheshimiwa Victor Kilasile Mwambalaswa, mbunge wa Lupa, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilitunga sheria ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 ambayo ni kwa ajili ya kusimamia uendeshaji wa shughuli za vyama vya ushirika vya aina zote Tanzania bara na sio kwa ajili ya vyama vya ushirika wa tumbaku pekee. Sheria hii ilianza kufanya kazi mwaka 2014. Mheshimiwa Spika, marekebisho yaliyowanufaisha wakulima moja kwa moja ni pamoja na: moja, sheria imeruhusu ushindani baina ya vyama vya ushirika ili kuongeza ufanisi kwa kuruhusu kwa kuanzishwa vyama vya ushirika zaidi ya kimoja vinavyofanya shughuli aina moja katika eneo moja, jambo ambalo halikuwepo katika sheria ile iliyopita ya mwaka 2003. Hii pia imeondoa migogoro kama ule wa vyama vya ushirika vya Mshamo mkoani Katavi, ambako wakulima wa tumbaku walikuwa na mgogoro mkubwa kiasi cha kutishia amani. Pili, aidha sheria hii imeweka mazingira ya wanachama wa vyama vya ushirika kujiunga na kunufaika na huduma mbalimbali kama zile zinazotolewa na mifuko ya hifadhi ya jamii ambazo ni mafao ya uzeeni, fidia, bima ya afya na mikopo. Hadi mwezi Septemba 2015 zaidi ya wanachama 50,000 wamejiunga na mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF na kunufaika na kupata mikopo yenye thamani ya zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 50 kupitia mpango unaojulikana kama Wakulima Scheme. Tatu, sheria imepunguza idadi ya chini kabisa ya watu wanaoweza kuunda chama cha ushirika cha mazao kutoka watu 50 hadi 20 ili kuwawezesha wakulima kuunda vyama wanavyohitaji kwa wepesi zaidi ili mradi viwe na uhai wa kiuchumi. Vyama vya ushirika 60 vimeandikishwa kufika mwezi Disemba 2015. Nne, vyama vya ushirika vimetumia sheria hiyo katika kujihusisha na zaidi ya zao moja na hivyo kuepuka kupata hasara pale ambapo bei ya zao inakumbwa na msukosuko kama vile kushuka kwa bei. Vyama vya ushirika wa tumbaku vya mkoa wa Tabora vimeanza kuweka mipango ya kuzalisha mazao mengine kama vile alizeti, karanga na nyonyo ambayo yana soko na bei nzuri. Matokeo ya moja kwa moja ya sheria mpya ya ushirika kwa wakulima yataongezeka zaidi mara baada ya kukamilika mfumo wa usimamizi ambao unaainishwa katika sheria hiyo ambayo unaanza ngazi ya wilaya hadi taifa, utakaotekelezwa kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika ambayo muundo wake tayari umeshapitishwa na serikali.